Barabara TARURA na TANROADS tunajenga barabara, tumepokea zaidi ya bilioni 27 katika kipindi cha miaka miwili. Sasa hivi mnaweza mkaona hata yale maeneo ambayo hayakuwa na lami sasa yanawekewa lami. Ukienda pale makao makuu ya wilaya ya Nyang'hwale pale hapakuwa kabisa na lami, lami walikuwa wanakuja kuiona mjini. Sasa lami pale inatandikwa, angalau wananchi pale waanza kutembea kwenye lami. Ukienda Nyarugusu pale, mji mkubwa una uchumi mkubwa, lakini wananchi walikuwa wanatimuliwa vumbi. Tayari kandarasi yuko site, lami inajengwa pale. Kutoka Nkome kuja mpaka Nzera tayari kandarasi hatua za mwisho wanamalizia watu wa TANROADS. Tunajenga kilomita 20 kwa kiwango cha lami, na kule ziwani, kule Nkome ziwani itajengwa rampu, ile rampu itumike kwa ajili ya meli, vivuko vitakavyokuja kuchukua bidhaa zetu. Na watu wa Geita vijijini kwa Mheshimiwa Msukuma ni wazalishaji wakubwa, ni wachapakazi, walikuwa wanapata shida masoko kwa sababu ya miundombinu. Mheshimiwa Rais ameiona hilo, amehakikisha ametangaza tenda ya kilomita 20 na kilomita zilizobakia. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, nataka nikuhakikishie kabla ya 2025 tutakuwa na wakandarasi wako kazini. Design imekamilika, kazi inayofanyika ni kufanya utaratibu wa kukamilisha document ili tuende kwenye hatua ya pili ya kutafuta fedha. Profesa Kahyarara ameeleza vizuri, Geita ina barabara kuu ya kutokea Mwanza kwenda Kagera na ina barabara kuu ya kutokea Kahama kupita Bukombe kwenda Shinyanga. Tunahitaji kuunganishwa na wenzetu wa mkoa wa Shinyanga. Tayari Mheshimiwa Rais kupitia mgodi wa Barrick alishakabidhiwa dola za Kimarekani milioni 40 sawa sawa na bilioni karibia 115. Mheshimiwa Rais akasema hii milioni 115 tukianzia Kahama haitafika kwa wananchi wangu wa Geita. Ameiagiza Wizara ya Ujenzi kwa ushirikiano na Wizara ya Fedha, fedha zipatikane mwaka huu, tende itangazwe, barabara ile ijengwe kwa kiwango cha lami. Alafu mtu anakuja anasema rais hajafanya kitu, rais hatumuelewi. Ndugu zangu wana Geita, barabara ile itakapofunguka shughuli za uchumi wa wananchi wetu zitakuwa sawa. Mkoa wa Geita ni matajiri, wananchi wanajituma, wana Geita wana akili za ziada za kujituma kufanya kazi za uzalishaji, lakini ilikuwa inafika mahali wanashindwa kujiletea maendeleo kwa sababu ya mazingira na miundombinu ambayo haikuwa rafiki. Swala hilo linakamilishwa na tuna uhakika barabara hiyo itakapofunguka itakuwa ni jambo ambalo tumelimaliza. Barabara yetu ya Katoro kwenda Ushirombo tunaanza na kilomita 10 na ndani ya mwaka huu michakato ya tenda inatangazwa kupitia fedha za Benki ya Dunia. Lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza lisiishie hapo, lazima hizo kilomita karibia 40 na kitu zipate fedha na zenyewe zijengwe. Ukifungua Geita kwenda Kakora mpaka Kahama, ukafungua Katoro kwenda mpaka Bukombe, ukafungua Geita kwenda Nyang'hwale ikaungana na Kakora, mkoa wetu umefunguka. Na ukafungua upande wa kwenda majini, tukaenda kuungana na zile meli kubwa. Na hii juzi umeona hapa Mheshimiwa Rais alikuta ile meli iko asilimia 43, tunapoongea hivi iko zaidi ya asilimia 82 na fedha zipo. Kwa ile meli kubwa ile inahitaji shehena. Tukiwategemea wenzetu wa Mwanza peke yake, meli ile hawataijaza. Lazima manasi yetu tuongeze uzalishaji, lazima tuzalishe kwa wingi ili hatua ya maendeleo iweze kukamilika. Daraja la Kigongo Busisi, Profesa ameeleza vizuri, wote tunaona mwakani 2024 kwa mujibu wa katiba wa mkataba tunakwenda kupita kwenye daraja lililojengwa kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Wapo watu wanadhani ile daraja linawafaa watu wa Mwanza peke yake. Nataka niwaambieni, sisi wa Geita ndio linatufaa kuliko mkoa mwingine wote, lile daraja la Kigongo Busisi. Shughuli zetu nyingi zinakwama kwenye Kigongo Busisi kwa sababu ya vivuko, wakati mwingine kuchelewa. Watu wengi wanashindwa kufanya biashara na Geita kwa sababu akifikiria Kigongo Busisi anaona kuna changamoto ya namna ya kuleta mizigo yake. Nataka niwaambie ndugu zangu, kukamilika kwa ile daraja, mji wetu tunaouona huu, mji wetu wa Katoro, mji wetu wa Chato, mji wetu wa Runzewe, mji wetu Ushirombo, Masumbwe pamoja na Kasema, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa pamoja na Nzera, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha ile barabara atakuwa ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Airport yetu tayari serikali imetumia zaidi ya bilioni 54. Ndege zinatua, ndege zinaruka. Kwa sasa hivi ni mara mbili kwa wiki. Nataka niwahakikisheni Rais Samia ametuletea fedha. Tayari awamu ya pili ya ujenzi inaanza. Tunaenda kuweka fence ili kuzuia wanyama na watu wengine kupita katikati ya runway ya ndege. Tunakwenda kuweka taa ili hata usiku ndege zile za ukweli, sio zile ndege zetu za majumbani za kuruka usiku, zile ndege za ukweli zitue na kuruka katika uwanja wetu wa Chato. Tunakwenda kujenga control tower na jengo la abiria ili sasa hata ndege za kimataifa kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda waje kufanya biashara kutokea katika airport ya Chato. Ndugu zangu, haya yote haya yamefanywa katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia. Ndio maana sisi tukasema Geita hakuna kilichosimama. Yale yote yaliyoanzishwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kwa kiwango kikubwa.